Sadakta kabisa mwanamichezo, mahali popote ulipo, na ni wakati mwingine wa kujimwayamwaya viwanjani tuweze kuangazia yale ambayo yametokea kwenye ulimwengu wa michezo awamu hii ya saa 1. Na karibu, jina langu ni Peter Nyongesa. Tutakuwa tunakufahamisha yale ambayo yanatokea kwenye kombe la dunia na vile vile tutakuwa tunakufahamisha yale ambayo tetesi za uhamisho barani Ulaya. Haraka haraka tuanze na yale ambayo yanatokea kwenye kombe la dunia ambapo tunaangazia mechi za leo ambapo timu ya Switzerland iliweza kumpiga mwana Kamerun bao 1-0, na mechi ambayo inaendelea kwa sasa ni kwamba timu ya Ghana, ukipenda Black Stars, wanacheza dhidi ya timu ya Ureno yake Cristiano Ronaldo. Tukiachana sasa, tuangazie tetesi za uhamisho barani Ulaya ambapo timu ya Manchester United itajaribu katika dirisha la uhamisho la Januari kumrejesha mshambuliaji wa Barcelona na Uholanzi Memphis Depay mwenye umri wa miaka 28 ambapo aliondoka United mwaka wa 2017. Tukiachana na hayo ni kwamba Newcastle United hawana nia yoyote ya kumsajili mshambulizi wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 ambaye aliondoka timu ya Manchester United. Vilevile Chelsea hawana uwezekano wowote wa kumnunua Cristiano kwa sasa ambaye ni mchezaji huru licha ya kuwa na nia ya kumsajili hapo awali. Wakati huo huo ni kwamba timu ya Manchester United wanajadili uwezekano wa kumsajili mchezaji ambaye atachukua nafasi yake Cristiano Ronaldo kwenye dirisha la uhamisho mwezi wa Januari. Hayo yakijiri ni kwamba timu ya Manchester United wanamtaka mshambuliaji wa Bayer Leverkusen na raia wa Ufaransa Moussa Diaby mwenye umri wa miaka 23 kuchukua nafasi yake Anthony Martial. Naam. Na kufikia hapo ndipo natamatisha habari zetu za michezo awamu hii. Imekuwa Bambika Viwanjani. Jina langu ni Peter Nyongesa. Tutakuwa tunaendelea kukufahamisha na kukupasha yale yote ambayo yanatukia kwenye nyanja mbalimbali, hususan kwenye ulimwengu wa michezo.